Wangekuwa mabingwa. Mechi ya mwisho dhidi ya Yanga wangeshinda, wangekuwa mabingwa. Unafikiri katika hizi mechi mbili hizi nini kiliwafelisha Simba? Quality ya wachezaji waliokuwa nao ama ubora wa timu pinzani?
Ni quality kwa maana ya ubora wa mpinzani ambaye wapinzani ambao walikutana nao. Mfano kwenye mchezo dhidi ya Berkane, fainali zote mbili unaona ni Simba ambayo ilikuwa inapata wakati mgumu zaidi. Unajua kuna namna unaweza kufanya jitihada nyingi sana lakini usivuke kwenye ule uwezo ambao upo nao. Ukiangalia Berkane ni timu ambayo moja, licha ya kuwa na wachezaji bora, ni wachezaji ambao wamesettle kwa misimu miwili mitatu mfululizo. Wana wachezaji ambao wana uzoefu kwenye yale mashindano. And then ni timu ambayo ni superior zaidi pia kwenye hayo mashindano, wameshawahi kushinda, kwa hiyo wanajua ni namna gani ya kushinda ile michuano. Na kitu kingine ukiangalia fainali ya kwanza na fainali ya pili unaona pia utofauti. Unajua tuna quality ama ubora ni neno ambalo limekaa ni general, unanielewa? Lakini kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuanza kuviangalia ndani ya huo ubora ambao tunaozungumzia. Ulikuwa unaangalia issue ya technicality kwa maana ya ufundi wa wachezaji. Unagundua Berkane ni wana wachezaji wengi ambao walikuwa wamewazidi ufundi wachezaji wa Simba, na kwenye ufundi hapa ndo msingi mama kwa mchezaji wa mpira wa miguu, kwa sababu namna gani ambavyo unaweza ukaapply huo ufundi game ikiwa kwenye tempo ya hali ya juu ni kitu ambacho wachezaji wengine huwa kinawasumbua. Lakini angalia Berkane ambavyo alikuwa anafanya. Game ipo kwenye kasi, lakini unaona kuna wachezaji wanaweza wakacontrol mpira, wana uwezo wa kureceive mpira kwenye pressure kubwa, wana uwezo wa kupasia kwenye mazingira magumu, wanatengeneza nafasi, na matokeo yaliisha kwa uwiano wa magoli machache. Lakini kiukweli ni kwamba Berkane alitengeneza nafasi kwenye mechi zote mbili ambazo kiukweli huwezi kutumia kila nafasi, kwa sababu hata Simba walitengeneza nafasi na hawakutumia kila nafasi. Lakini pia tunakuja kwenye game understanding, uelewa wa hiyo kazi ama football ambayo unaicheza, na ile hata Fadlu alizungumza baada tu ya msimu kutamatika. Unajua kuna vitu viwili ambavyo vinamfanya mchezaji kuwa bora zaidi. Cha kwanza ni huo ufundi, cha pili ni ule uelewa wa game ambao anaicheza, cha tatu ni fitness level kwa maana ya utimamu wa kimwili. Lakini kingine ni labda atakuwa anahitaji tu kuwa na mwalimu bora kwa ajili ya kumtransform kutoka kwenye daraja moja kwenda kwenye daraja lingine. Lakini hivyo vitu vitatu ukiviona kwa wachezaji wako, maana yake inakupa urahisi wa kujaribu kufanya vitu vikubwa zaidi ndani ya timu. Lakini ukiangalia mechi ya Young Africans ni mechi ambayo Simba walizidiwa kwenye tuseme walizidiwa kwenye kila kitu ndani ya pitch. Kimbinu Simba walizidiwa kiukweli kabisa, na hata uwezo wa wachezaji kwa maana ya utekelezaji wa